Mioyo yetu Bwana inaleta dhabihu za sifa kwako na shukrani kwa namna ambavyo umetutendea, kwa namna ambavyo umetukirimia, kwa namna ambavyo umetupigania, kwa namna ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Tunasema asante asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemleta nyumbani mwako e Bwana. Asante kwa ajili ya ibada nyingine ambayo Bwana unakwenda kutugusa tena. Roho Mtakatifu, karibu ukashuke katika uweza na nguvu, ukatuguse tena tukaone sawasawa. Tunaomba mguso wako ambao utabadilisha fahamu zetu, tunaomba mguso wako ambao utabadilisha mitazamo yetu, tunaomba mguso wako tena ili tuweze kuona waziwazi. Baba, asante kwa ajili ya matendo yako ambayo Bwana unayafanya kwetu.
Zina wewe Yesu, ni wewe wa kuabudu, ni wewe Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana amemtaka, ameweka ndani yake ili akifanye katika usafi na usahihi wote katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inapofika mahali ukaacha kukifanya, inapofika mahali ukasita kufanya, au inapofika mahali kiu yako ya kumtafuta Mungu, kiu yako hata ya kufanya maombi, kiu yako hata ya kusoma neno la Mungu ikapotea, uwe una uhakika haupo mahali sahihi, unamhitaji Mungu akubadilishe. Kwa nini neno hili linakuja juu ya bidii katika kumtafuta Mungu siku hii na nyakati hizi? Nyakati hizi ni nyakati ambazo watu wengi wamelizoelea neno la Mungu. Watu wengi wamezoea huduma ya Mungu. Watu wengi wamemzoelea Mungu tofauti na vile ambavyo walikuwa mwanzo kabla hawajamjua Mungu au siku waliomjua Mungu. Ile juhudi ya kumtafuta Mungu inapopotea ndani ya maisha yetu, inapopotea ndani ya kanisa, tuwe na uhakika kipo kitu cha tofauti kisicho cha kimungu kinaumbika ndani yetu. Na ndiyo maana utakubaliana na mimi, yuko Mkristo ambaye anaweza asitokee kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Si kwamba amebanwa, sizungumzi habari ya watu ambao wanakuwa kwenye majukumu ya kazi, lakini wewe ambaye unaona kabisa nina nafasi ya kwenda ibadani, lakini haendi. Kwa sababu gani haendi? Kwa sababu ndani yake ile hamu ya kumtafuta Mungu, ile bidii ya kumtafuta Mungu imepotea. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo Mungu anamwambia
Yeremia awaambie watu wale ya kwamba amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Amelaaniwa mtu yule ambaye anauzuia upanga wake usimwage damu. Hazungumzi habari ya kuchinjana, anazungumza habari ya mtu aliye kazini na akashindwa kufanya kazi akijizuia bila kuwa na sababu ya msingi. Laana iko juu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Amelaaniwa. Na anasema mtu huyu amekaa mahali hata harufu yake haikubadilika. Yaani tangu umeokoka, tangu umemjua Mungu, uko katika hali ile ile, hauna matokeo yoyote. Pamoja na kwamba Mungu ameachilia vitu ndani yako, ameachilia karama, ameachilia utumishi, ameachilia kazi mbalimbali, lakini umeshindwa kutumia. Upo, umekuwa sini ya mshirika, huoni mabadiliko ndani yako, husikii neno likifanya kazi yako, kwa sababu bidii ya kumtafuta Mungu imepotea ndani yako. Tunaweza tukawa kama tulivyo ndani ya kanisa, tunaweza tukaingia nyumbani mwa Mungu kama tulivyoingia siku ya leo, lakini hiyo bidii ya kumtafuta Mungu ikapungua ndani yetu. Kwa hiyo tuseme nini basi? Tuikimbie laana. Mungu anataka watu wenye bidii katika kumtafuta yeye. Mungu anataka waombaji watakaotenga muda wao katika kumtafuta yeye. Mungu anataka kanisa lenye uamsho, lenye nguvu ya Mungu iliyosababishwa na wale ambao ndani yao kuna kitu. Tutapishana mlangoni, wengine wakienda kushuhudia, wengine wakiingia kwenye maombi, wengine wakienda kufanya kazi mbalimbali, kwa sababu ndani yetu tunalo tumaini. Nimesema bidii husababisha kuwa na hamu ya kuyapata yale matokeo tunayoyatarajia. Ukiona mtu yoyote amepunguza bidii katika kumtafuta Mungu, anaona kila kitu ni sawa, ujue ile hali ya tumaini la kumngoja Bwana imepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba hamu yetu tuliyo nayo tangu siku ile tuliyompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kuiboresha kila itwapo leo, ili tufikie vile viwango vya utimilifu vya kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bidii inapaswa kufanyika katika kila tunachokiona, kila tunachokitamani kukifanya, tukifanye katika bidii. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 16 na 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Mama Mwilu, kama umepata nisaidie kusoma.
Nitasoma katika jina la Yesu. Yakobo 5 kuanzia mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka mitatu na nusu. Muda wa miaka 3.
Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kupona. Mara zote Mungu anapotuma neno lake, mara zote Mungu anapotoa unabii juu ya jambo fulani, kusudi kubwa huwa kuwaleta wale watu, kuwarejesha katika mstari ambao umenyoka. Kwa hiyo inawezekana hata naposoma maneno haya unaona mbona ni maneno makali ya laana kwetu. Tunayo nafasi ya kutengeneza pale ambapo tunaona kwamba hatuko sawa. Lakini hapo chini anasema kuomba kwake mtu mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Haki peke yake haitufanyi tusogee, lakini bidii ikiwepo hutunyanyua na kutuweka mahali pengine. Biblia inasema hata Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama zetu sisi, lakini kwa sababu alikuwa na bidii ndani yake aliweza kusimamisha mvua muda wa miaka 3 na miezi 6. Akasema mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Wangapi tumefikia kiwango cha juu cha namna hiyo cha kumthibitisha Mungu katika mambo tunayoyaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni hali ambayo sisi sote inapaswa kufanyika ndani ya maisha yetu ili tumuone Bwana akitusaidia.
Paza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Na inawezekana Bartimayo aliwahi kusikia habari za uponyaji wa Yesu Kristo kama ambavyo mimi na wewe tunasikia ya kwamba Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo aliwahi kufufua wafu ambao walikuwa wamelala kaburini. Na Bartimayo ndani yake, baada ya kusikia habari zile, moyoni mwake alijitia bidii kuona kwamba atafute namna, atafute upenyo utakaomwezesha kukutana na Yesu, hata kama mazingira hayakuwa rafiki kwake, maana alikuwa haoni, alitegemea kusikia kelele za watu wakipiga na kupaza kwamba Yesu Kristo anapita eneo hili, lakini moyoni mwake akasema, nasikia msukumo leo, ugonjwa wangu wa kutokuona utapona. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema aliposikia kelele zimekaribia, alianza kupiga kelele kwa sauti akisema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Walikuwepo watu mbalimbali, walikuwepo watu waliomzingira mwalimu ili wale wanaotembea nao wasiweze kumbughudhi mwalimu. Kwa maana hiyo haikuwa rahisi kwa Bartimayo kwa namna yoyote, bila bidii isingewezekana Bartimayo kukutana na Yesu. Lakini Biblia inasema Bartimayo aliendelea kupiga kelele akipaza akiita Yesu, maana Bartimayo alifahamu kwamba katika Yesu uko uponyaji wake, katika Yesu ipo nguvu itakayoweza kumtoa katika upofu na kumfanya kuwa mtu anayeona tena, japokuwa hakuwahi kuwa anaona, lakini aliamini Yesu Kristo anaweza kumsaidia. Itazame bidii hiyo ya Bartimayo siku ile, kipofu ambaye alikuwa haoni. Natamani leo iingie ndani yako, nawe upaze sauti ukisema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, inua huduma yangu. Yesu Kristo mwana wa Daudi, uniponye, nikutane na wewe. Inawezekana umeomba sana, inawezekana umeingia sana kanisani, umekesha sana, haijawahi kutokea Yesu akakuonekania ukasikia sauti yake akisema, wataka nikufanyie nini? Mchana wa leo kama utajiachia mbele za Bwana, mchana wa leo kama umekubali mbele za Bwana ya kwamba bidii aliyokuwa nayo Bartimayo ikiingia ndani mwako inaweza kuleta mabadiliko, Yesu atakuita leo, atakuuliza kwa jina lako, wataka nikufanyie nini? Kumbe utaingia kanisani kama ambavyo uliendelea kuingia, utaingia kanisani ili ukutane na Mungu. Kumbe utaingia kanisani kama ambaye haoni, utaingia kanisani kama ambaye anaona, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu, tusimwabudu Yesu asiyesema, tusimwabudu Yesu asiyeongea, tusimwabudu Yesu kwa mkumbo wa wazazi au wa ndugu zako au wa familia inayokulea. Mwabudu Yesu anayeweza kukuuliza mkarejeana naye. Na Yesu huyu nazungumza habari yake mchana wa leo kwamba ana haja na moyo wako.
Viwango akupandishe mahali unapotaka kwenda. Inawezekana juhudi yako umeweka kwenye shule, lakini shule haijakulipa. Kwa jina la Yesu Kristo, mchana wa leo ukakutane na haja ya moyo wako. Inawezekana umekuwa ni mtumishi wa Mungu mahali hapa, umeingia na kutoka, lakini hujawahi kukutana na hizo nguvu zake. Katika jina la Yesu, Yesu Kristo akuonekanie mchana wa leo. Asiwepo mmoja atakayekaa akiwa mnyonge, maana nguvu za Mungu ziliposhuka kwa Bartimayo aliona. Pokea kwa jina la Yesu, maana Yesu yupo kukuhudumia. Pokea kwa jina la Yesu, maana Yesu anao uwezo, anao mamlaka, anazo nguvu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anatamani ya kukugusa. Haleluya, haleluya. Hakuna aliyefanya bidii juu ya kazi ya Mungu akabaki alivyokuwa. Ukiona umebaki ulivyokuwa, jua kuna mahali hujafika, jua kuna mahali hujafika. Na neno hili bidii likae ndani yako. Kama umeomba siku tatu hujaona mabadiliko, kwa jina la Yesu tembea tatu zingine ili ukutane na Yesu. Na kama iliwezekana umeomba siku 10 hujaona mabadiliko, natamani ukutane na Yesu, nenda 10 zingine ili usikie sauti ya Bwana ikisema, wataka nikufanyie nini? Kila mmoja aliyetendewa muujiza na Yesu aliondoka watu wakiwa wameona. Haitakuwa swala la kupapasa, litakuwa ni swala lililo dhahiri kwamba hakika tumemwona Mungu katika maisha yako. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na 25. Tuone pale Paulo mtume anasema nini. Msomaji wangu utanisaidia. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na 25. Zungumza juu ya bidii katika kumcha Bwana. Bidii katika kumcha Bwana.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Taji iharibikayo, lakini ndani yao bado wanatia nia na bidii katika kuipata hiyo taji. Sasa anasema vipi sisi ambao tunashindana kwa ajili ya taji isiyoharibika? Tunapaswa kufanya bidii zaidi, kuwa na mbinu zaidi za kumshinda adui, kuwa na mbinu zaidi za kufanya kazi ya Mungu, ili siku moja tuwe na taji itakayong'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa, kwa sababu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku ile ukapata mpenyo ukaingia. Na mimi nitafurahi kama mchungaji kuona na wewe umeingia, lakini viwango vya taji tutakazokuwa nazo vitatofautiana. Vitatofautiana kwa sababu ya utendaji wetu, vitatofautiana kwa sababu ya namna ambavyo tuliishi maisha yetu hapa duniani. Wako ambao hawatakubali kulala bila kwenda kushuhudia. Wako ambao hawatakubali kukaa kwenye daladala bila kuambia watu habari za Yesu. Wako ambao hawajakubali kukaa huku wagonjwa hospitalini wakipata shida bila kuona. Wako ambao hawajakubali siku ipite bila kuingia ibadani, lakini wewe umekubali, umeufungua mlango katika jina la Yesu Kristo na kutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba ifanye bidii sasa, kimbia katika zamu yako, kimbia katika zamu yako, ili kwamba taji yako ikawe ni yenye kung'aa na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kulizoelea neno. Hakuna kitu kibaya kama kuzoelea wokovu. Ukiona muda wa ibada unakupita na unapata amani kabisa, kuna kitu kimeharibika.
Ukiona tunatangaza ibada, vijana njooni kwenye ibada asubuhi saa 12, wanakuja wawili, ujue kuna kitu kimepungua. Kama wako wamama wana miaka 50, wana miaka 60, wanaamka, wewe na miaka 40 yako unashindwa kuamka kuja ibadani, jichunguze vizuri, kuna kitu kimepungua. Weke bidii hiyo katika kumtafuta Mungu, utapokea siku ile, utapokea thawabu siku ile. Bwana Yesu anataka akupate ukiwa safi, ukiwa mpiganaji hodari, usiyeyumbishwa yumbishwa, usiyekuwa na ule umaridadi. Sio vibaya kuwa maridadi, lakini kuna ule umaridadi ambao yani kuna vitu mimi siwezi kufanya, eh? Umeshakuwa kwenye grade hiyo. Mambo ya mbinguni yanatekwa na wenye nguvu, na nguvu za watu wanaomwamini Mungu ziko katika neno lake, zipo katika kumtafuta yeye, ziko katika maombi, na yale yote ambayo tunaelekezwa kupitia neno la Mungu, hayo yatatufanya kufika mahali sahihi tunapotaka kufika. Ukifika mbinguni watafute wambea, kwa sababu wanaongea sana, labda watafika. Hawatafika. Watafika waliomtii Yesu Kristo, waliotii maagizo yake. Ukifika huko watafute waliovaa suti nzuri, waliokuwa na muonekano mzuri, utawaona wale walionyenyekeza mbele za Bwana, maana walijua kuwapo kwao duniani ni kwa sababu Bwana ameruhusu. Bwana Yesu.